Naam, mtazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media na kusabahi ubuheri wa afya. Karibu tuweze kujiuzana na kuweza kupashana yale ambayo yameweza kutukia kwa siku ya leo. Na kurudishia ni shukrani kwa yule ambaye umeendelea kupiga subscription na yule bado ambaye hajaweza kupiga, na muomba tafadhali uweze kuchukua sekunde yako moja na uweze kupiga ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Habari ambazo zimeweza kutolewa siku ya leo ni kwamba mmoja wa majaji ambao walikuwa wametumwa kufanya kazi kutoka mahakama ya upeo ameweza kupigwa risasi na kuweza kuaga dunia. Katika habari ambazo zimeweza kutolewa na usimamizi wa mahakama hapa nchini zinaeleza kwamba wakili huyo ama jaji huyo ambaye alikuwa kwenye duty ama alikuwa kwenye kazi yake ya kila siku kuweza kutafuta mkate aliweza kukumbana na mauti kipindi ambapo alikuwa anaelekea kazini. Nikiweza kunukuu, mpenzi mtazamaji, chapisho ambalo liliweza kutolewa naye msimamizi wa mahakama hapa nchini ambaye ni Bi Martha Koome ambaye ni jaji mkuu, liliweza kusomeka hivi: It is with heavy heart that I must share the devastating news that one of our staff members, Miss Phoebe Auma Suda, a senior court assistant at Migori Law Court, was shot dead on Friday while on her way to work. Miss Auma was riding a pillion when a lone gun man, also on a motorcycle, shot her dead together with the motorcycle rider. The matter is being investigated by local police and we will provide further details to the judiciary family and the wider public once the details of the investigations are made available. Chapisho hilo likaweza kumalizia kwamba on behalf of the judiciary, I wish to convey our heartfelt condolences and sympathy to her family following this tragic event. Ikaweza kusainiwa naye Jaji Mkuu Bi Martha Koome. Mtazamaji, hizo ndizo habari kwamba mmoja wa jaji hapa nchini ambaye alikuwa ametumwa kuweza kuchapa kazi upande wa Migori Law Court ameweza kupigwa risasi kipindi ambapo alikuwa anaelekea kazini, na kulingana na ripoti inasemekana kwamba alikuwa kwenye pikipiki na jaji huyo aliweza kupigwa risasi pamoja na mwendeshaji bodaboda ambaye alikuwa anamwendesha naye pia akaweza kupigwa risasi, na inaripotiwa kwamba waliweza kuaga dunia kutokana na majeraha makali ya kuweza kutokwa na damu. Mtazamaji, hichi ndicho kioja ambacho kimeweza kutokea cha kushangaza kipindi ambapo jaji ambaye huwa anatoa hukumu mahakamani ameweza kupigwa risasi, na ni kitu cha kushangaza kuelekea kwa majaji wote pamoja na mawakili hapa nchini. Hata hivyo, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio hili ambalo liliweza kutokea, mpenzi mtazamaji, upande wa Migori Law Court ambapo jaji ameweza kuuawa na Wakenya mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, badala ya kuweza kutuma rambirambi kuelekea kwa familia ya marehemu, wameanza kumshambulia sasa jaji mkuu ambaye aliweza kutoa habari hizo kuelekea kwa umma. Nikiweza kuangalia maoni ambayo ukiweza kuangalia hapo hivyo kwenye skrini, mpenzi mtazamaji, Wakenya mbalimbali wameweza kutoa machungu yao haswa wakiwa wanamshambulia Bi Martha Koome. Maoni ya kwanza ni kutoka kwake Chris Clavi, aliweza kusema kwamba may the spirit of Baba to punish them. They turn the will of the people and give to Zakayo. Chebukati and Supreme Court judges will suffer until death in Jesus' name. Mtazamaji, niweze kukurudisha nyuma, unaelewa kwamba kipindi ambapo uchaguzi wa mwaka 2022 uliweza kufanyika, baba hakuweza kuridhika na yale matokeo ya uchaguzi, hivyo basi akaweza kuchukua kesi mahakamani, na kwa bahati mbaya tunaweza kusema kwamba baba aliweza kunyang'anywa ushindi wake, na ndivyo hivyo. Ukiweza kuangalia kutoka hapa hivi kwenye haya maoni yake Chris Clevery aliweza kusema kwamba Spirit ya baba iwezi kawaacha kwa sababu waliweza kumnyang'anya ushindi wake na wakaweza kumpea Bwana William Samoei Ruto ambaye wanasema kwamba hakukuwa chaguo lao. Maoni mengine kutoka kwake Daudi Chirano aliweza kusema kwamba he must have been demanding more to eat than his client can offer. Judiciary is all about money, corruption, then finally you are told, oh, hot air chasing wild goose. Nadhani kwamba mpenzi mtazamaji, kuna maneno hapa hivyo kipindi ambapo mahakama ya jaji ama mahakama ya Supreme Court kipindi ambapo ilikuwa inatoa hukumu yao kulingana ama kuhusiana na ile matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Tuliweza kusikia maneno kama haya wild goose chase, Bi Martha Koome akiyatumia kwamba ushahidi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ulikuwa ni porojo. Ndivyo hivyo Daudi naye ameweza kusema kwamba huenda huyu jaji ambaye aliweza kupigwa risasi alikuwa anataka pesa nyingi ndiposa aweze kurule ama aweze kupeana hukumu kuelekea kwa client ambaye maybe alikuwa amempea ama mwenye alikuwa amefikisha kesi mahakamani ama mwenye kesi yake ilikuwa imefikishwa mahakamani, client akataka kumuonga kitu kidogo, lakini ikasemekana kwamba yani huenda ikawa kwamba huyu jaji alikuwa anataka pesa nyingi kuliko zile ambazo mteja alikuwa nazo. Hivyo basi mteja akaamua kumpiga risasi. Sijui wewe mtazamaji, wewe unaonaje? Kwa sababu hayo ni maoni yake Daudi. Alafu mwingine anafahamika kama Edgar Kande Kamureni aliweza kusema kwamba the spirit of Baba is haunting you mercilessly. Mtazamaji, kitu ambacho nimeweza kurealize kwamba Martha Koome anachukiwa zaidi. Ukiweza kuona Martha Koome ndiye aliweza kutoa ujumbe kwamba mmoja wa majaji wenzake wameweza kupigwa risasi. Mtazamaji, badala ya Wakenya kuweza kutuma rambirambi kuelekea kwa familia pamoja na marafiki wa marehemu, wameamua sasa kumshambulia Bi Martha Koome kwa sababu yeye ndiye aliyeweza kutoa ujumbe huo, na badala wakaanza kumshambulia kwamba spirit ya baba bado itaendelea kuwavamia kwa sababu waliweza kumnyang'anya ushindi wake mnamo mwaka 2022 na badala yake wakaanza kumpea Rais William Samoei Ruto. Maoni mengine kutoka kwake Carolina Phillips aliweza kusema kwamba malipo ni hapo hapo, hot air style. Nadhani kwamba unaelewa kwamba maneno haya yanatokana kwamba ile kesi ambayo Bi Martha Koome aliweza kupeana ama aliweza kurule na kuweza kumnyima baba ushindi. Ndio maana umeweza kusikia hapo ama hapo hot air style. Oscar Papa aliweza kusema kwamba na wewe Koome utakufa lini? Anyway, mzee Kibaki rest in peace. Mtazamaji, unajua Kenya yetu nimeweza naendelea kukwambia kwamba nimegundua kwamba Bi Martha Koome anachukiwa zaidi. Ukiweza kuangalia huyu ni jaji ambaye ameweza kupigwa risasi, sio Martha Koome ameweza kupigwa risasi. Lakini ukiweza kuangalia maoni ambayo yanazidi kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii, wanamuuliza na wewe Martha Koome utakufa lini? Kwa sababu wengi wa baba nao tu, ama wengi wa mashabiki wa baba tuna imani kwamba tuliweza kunyang'anywa ushindi, na ndio maana unaona mwenzetu hapa anasema kwamba nao utakufa lini, kwa sababu ana feel kwamba baba aliweza ama Bi Martha Koome aliweza kupeana hukumu ambao haikuwa inahitajika. Na maoni ya mwisho ni kutoka kwake Dominic Origa. Origa aliweza kusema kwamba wild goose chase hiyo. Je, mpenzi mtazamaji, maoni yako ni yepi ukiweza kuangalia jinsi ambavyo habari hii Bi Martha Koome ameweza kuitoa kwamba mmoja wa mahakama ama wajaji wa mahakama yao ama ukipenda judiciary ameweza kupigwa risasi na mtu ambaye inashukiwa kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampima kutoka kwa mbali, pamoja akaweza kuua naye dereva ambaye alikuwa anamuendesha jaji huyo. Ukiweza kuona Wakenya wameweza kutoa maoni, badala ya kuweza kutoa maoni kuelekea kwa familia, wameanza kumshambulia Bi Martha Koome. Je, wewe unaona ni kwa sababu gani Wakenya wameweza kuamua sasa ni heri wamshambulie Bi Martha Koome kuliko kuweza kutuma risala za rambirambi kuelekea kwa familia ya jamaa na marafiki? Tena je, swali langu ambalo nauliza, kulingana na maoni yako, wewe unaona ni kipi ambacho kiliweza kusababisha jaji huyu ambaye ni Phoebe Auma kuweza kupigwa risasi hadi kuweza kuaga kipindi ambapo alikuwa anaelekea kazini? Na tumeweza kuona ambako wameweza kuua Bodaboda ambaye alikuwa ameamka asubuhi na mapema kwenda kutafutia familia yake, mpenzi mtazamaji, mkate wa kila siku. Je, maoni yako ni yepi? Ni kipi ambacho unaona kwamba kiliweza kusababisha mpaka chaji huyu akaweza kupigwa risasi hadi kuweza kukumbana na mauti yake? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kunipea maoni yako kupitia kwa kitengo cha commenting section. Narejea na mengi zaidi ili tuweze kusemezana. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, kituo ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Ukipenda, ukiwa na wakati, unaweza ukaniita Sauti ya Taifa, na ungenifanyia favor kabisa uzidi kupiga subscription. Narejea na mengi zaidi.